Karibuni tena Ganaz Media. Katika siku ya leo tutazungumza mambo mbalimbali yanayojiri katika ulimwengu wa soka ndani na nje ya Arsenal, lakini yote si uchambuzi wa mechi bali yale yanayojiri nje ya uwanja lakini yanayohusu soka. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuichangia katika kuinyanyua channel yetu. Like kama utakuwa umeipenda video hii, vile vile bonyeza kengele uzipate video zetu kwa urahisi. Jina langu ni Mani Mohammed, kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho wa kipindi hichi ambapo siku ya leo tutazungumzia mambo mbalimbali. Gary Lineker baada ya kutopewa mkataba mpya na BBC baada ya mkataba wake wa sasa hivi kumalizika, host huyu wa kipindi maarufu kuliko vyote vya mchezo wa soka Match of the Day amejiengua pia katika BBC Sports Personality of the Year, ambapo alitarajiwa mwezi ujao awe ni host wa kipindi hicho, lakini amejiuzulu mwenyewe au amejiondoa mwenyewe. Vile vile tutazungumzia swala zima la Benny Blanco, Ben White amefanyiwa operesheni ambayo itamweka juu kwa muda wa zaidi ya wiki 8. Je, atakosa mechi ngapi? Lakini mbali na hilo, vile vile mjadala wa Ben White kurudi timu ya taifa wajitokeza tena, wengi watoa maoni yao baada yeye mwenyewe kusema sasa hivi yuko available kuchezea timu hiyo. Tutalizungumzia hilo tukiyapima maoni ya pande zote mbili, wale wanaotaka arejeshwe timu ya taifa na wale ambao wanaona kwamba hastahiki tena kuliwakilisha taifa la England, kwani wanamshutumu kukosa uzalendo. Tuanze na suala la Gary Lineker, mtangazaji nguli ambaye wakati wake akiwa striker alijulikana kama Super Striker Force. Imetangazwa na BBC kwamba hatapewa tena mkataba mpya kuendelea kukitumikia kipindi cha BBC Match of the Day, kipindi ambacho ni kipindi maarufu kuliko vyote vya uchambuzi wa soka ulimwenguni. Kilianzishwa mwaka 1964 na kwa zaidi ya miaka 23 sasa hivi host wake kwenye Match of the Day 1 alikuwa ni Gary Lineker, ambaye amejitokeza kuwa ni mchambuzi nguli mwenye uwezo mkubwa sana na personality ya aina yake. Lakini kwa nini BBC inamuondoa mtangazaji kama huyu? Na hii maana yake ni nini? Gary Lineker katika miaka ya karibuni amekuwa akiwa ni mwenye kutoa maoni yake katika masuala mbalimbali ya kijamii, hasa yale yanayohusu haki za makundi mbalimbali. Mmoja katika jambo ambalo aliwaudhi wengi miongoni mwa watu wenye nguvu hasa katika uwanja wa siasa ni pale alipozungumza haki za wakimbizi baada ya chama cha Conservative kuamua kwamba wakimbizi wote watakaowasili Uingereza watakuwa wanapelekwa Rwanda kabla ya kesi zao kuamuliwa. Gary Lineker hakukubaliana na hilo na alitumia mtandao wa Twitter au X kueleza maoni yake, maoni ambayo yalimuudhi waziri mkuu pamoja na serikali yake na kuliweka shirika la BBC katika hali ya utata, na hatimaye Gary Lineker alishutumiwa katika suala zima la kuchanganya soka na siasa kama ilivyodaiwa. Gary Lineker katika kadhia ile alisimamishwa kutangaza kipindi cha Match of the Day kwa muda wa wiki moja au mbili hivi, lakini hatimaye kutokana na nguvu kubwa aliyoipata kutokana na sapoti ya wananchi na wanamichezo na hasa wachezaji mbalimbali wa zamani na walioko mchezoni kuzungumza wakimuunga mkono Gary Lineker, BBC haikuwa na chaguo bali kumrudisha Gary Lineker katika kipindi hicho. Na vile vile pengine kulikuwa kuna masuala ya kisheria ambayo BBC haikuweza kumuondoa moja kwa moja. Katika kadhia nyingine ambayo aliiudhi serikali na waajiri wake ni pale alipozungumza suala la uchafuzi wa mazingira, ambapo Uingereza bado kuna zile sewage system ambazo zinamwaga maji baharini, na hivyo aliweka wazi kwamba ni aibu kwa nchi kama Uingereza kuchafua mazingira kwa namna hiyo. Waziri mkuu aliudhika, akashutumiwa tena kwa mara nyingine kuchanganya mpira na siasa. Lakini katika kadhia ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, Gary Lineker alikitaka chama cha Conservative wakati huo kikiwa madarakani kurudisha fedha zote zilizochangwa au zilizotolewa na wachangiaji wanaokichangia chama cha Conservative ambao ni Warusi, kwa vile mali za Urusi zote zilikuwa zinakuwa confiscated. Kwa hiyo aliwataka chama cha Conservative kurudisha fedha hizo. Ilionekana kama kwamba anatoboa siri Ya chama hicho kilichokuwa madarakani wakati huo. Kwa mara nyingine, waajiri wake hawakufurahia tendo hilo. Kwa hiyo misimamo kama hii inaonekana imechangia sana kuwafanya BBC kutompa mkataba mpya mtangazaji huyu nguli ambaye ni kipenzi cha wengi sana wanaofuatilia kipindi hicho. Tafadhali sana, kwa mara nyingine tena, kama hufuatilii BBC Match of the Day, fanya hivyo kama wewe ni mshabiki wa soka unayependa kusikia uchambuzi wa ligi kuu ya England. Kama uko nje ya Uingereza, kinapatikana kwenye BBC iPlayer. Huenda ukahitaji kutumia VPN kutokana na geographical restrictions. Kwa hiyo kwa kifupi, kinachoonekana ni kwamba amewaudhi wengi miongoni mwa wenye nguvu na wenye maamuzi, na hivyo ameenguliwa. Hivi karibuni, yani siku ya jana, masaa chini ya 24 yaliyopita, Gary Lineker mwenyewe ametangaza kwamba hatashiriki kwenye kipindi cha BBC Sports Personality of the Year, ambapo huchaguliwa wanamichezo bora katika fani mbalimbali duniani, ikiwa ni pamoja na mwanasoka bora wa Afrika. Ina maana BBC itahitaji kutafuta host mpya. Ametangaza kipindi hicho kama host kwa muda wa miaka 23 vile vile. Kwa hiyo inaonekana hali si shwari baina ya BBC na Gary Lineker, lakini hata hivyo Gary Lineker bado ataendelea kutangaza FA Cup msimu wa 25 na mpaka mwaka 2026 vile vile, na anatarajiwa kuwa na BBC katika World Cup 2026 na ataendelea kutangaza Match of the Day mpaka mwisho wa msimu huu, kwani hayo yote yalikuwa tayari yamo kwenye mkataba wake uliopita. Kwa hiyo hilo ndilo linalomhusu Gary Lineker. Sasa tuingie kwenye suala la mlinzi wa Arsenal Ben White au Benny Blanco kama washabiki wa Arsenal wanavyomuita. Ben White amefanyiwa operesheni ndogo, lakini itamweka juu kwa muda wa wiki 8. Ina maana Arsenal itakuwa bila ya Ben White katika mechi zipatazo 19 kwenye mashindano yote. Anatarajiwa kurejea ulingoni au uwanjani mwanzoni mwa mwezi wa February. Kwa hiyo litakuwa ni pigo kiasi fulani, hasa ukizingatia kwamba Riccardo Calafiori bado hajapona. Vile vile Takehiro Tomiyasu na Kieran Tierney wote wanacheza nafasi za fullback, wote hawako available. Hatuwezi kujua kwamba baada ya international break kama Calafiori atakuwa amerejea au la. Tukiendelea na Ben White, Benny Blanco, ule mjadala unaohusu suala la Ben White kurudi timu ya taifa umezuka tena, hasa baada ya kipindi cha Morning Breakfast kwenye channel ya Talk Sport kutoa nafasi kwa wachangiaji kutoa maoni yao. Miongoni mwa watu ambao wako very vocal, wametoa sauti zao kwa makali sana kupinga suala la Ben White kurejeshwa timu ya taifa ni Rory Jennings na Jamie O'Hara. Hawa ni washabiki wa Jennings ni Chelsea na O'Hara ni Tottenham. Sasa hatuwezi kujua upinzani wa London ule unawasumbua au kweli wao ni wazalendo na wanamuona Ben White ni msaliti. Kadhia hii ilianza kwenye World Cup iliyomalizika, ambapo Ben White katikati ya mashindano aliondolewa kwenye kambi ya timu ya taifa. Sababu za Ben White kuondolewa hazikuwekwa wazi, lakini habari zilizovuja ni kwamba alikorofishana na Steve Holland, msaidizi wa Gareth Southgate aliyekuwa kocha wa timu ya taifa wakati huo. Na ukorofi wao au kukorofishana kwao kulitokana na kile ambacho Ben White alikipasivu kuwa ni unfair criticisms, ambapo aliona kama kwamba alidhalilika, kwa sababu inasemekana kwamba Holland alimwambia Ben White hafanyi juhudi kwenye mazoezi, kitu ambacho kilimuudhi Ben White kwa sababu mwenyewe anaamini kwamba alikuwa anatoa 100% kwa ajili ya timu yake ya taifa. Kwa hiyo Ben White hakuweza kuvumilia kwa sababu hili lilizungumzwa mbele ya timu nzima. Ben White akajibu. Kwa hiyo pakatokea kutoelewana. Gareth Southgate wakaamua kumrejesha Ben White, kumuondoa Ben White kutoka kambi ya timu ya taifa. Lakini hakuna chengine kilichozungumziwa. Baadaye ilitokezea kwamba mafullback wa kulia wengi walikuwa hawako available. Gareth Southgate akamchagua tena. Ben White akakataa kwenda kucheza timu ya chini ya Gareth Southgate.
Ben White aliweka wazi kwamba sio hataki kuchezea England, lakini hawezi kucheza chini ya Gareth Southgate na Steve Holland. Sasa Rory Jennings, Jamie O'Hara na wote wanaopinga wanamuona kwamba Ben White si mzalendo, wakidai kwamba huna haki ya kuchagua wakati gani utachezea timu ya taifa, wakati gani hutachezea timu ya taifa, kwa sababu suala la kuchezea timu ya taifa ni suala la kizalendo. Lakini Ben White hakukataa kucheza timu ya taifa, amekataa kucheza chini ya watu kadhaa ambao binafsi yeye anaamini walimvunjia heshima au walimdhalilisha. Kwa hiyo sasa kinachoshangaza katika mjadala huu kwa wale hasa wanaopinga Ben White kurudishwa timu ya taifa ni kwamba hakuna sababu za wazi zilizozungumzwa kwa nini Ben White aliondolewa kambini, na wakati anachaguliwa tena hakukuwepo na majadiliano na Ben White kutaka kuondoa tofauti zilizopo baina ya Steve Holland na Ben White, ama kwa kuombana radhi au kuelekezana na mambo kama hayo. Kwa hiyo Ben White akapata hisia kwamba alidharauliwa na sasa hivi anahitajika, ndio anachaguliwa tena. Kwa hiyo binafsi sioni kwa nini wanaopinga kwa nguvu zote wanamuona kwamba Ben White si mzalendo. Ben White angelisema sitaki kuliwakilisha taifa langu, kungekuwa kuna haki ya kumshutumu kwamba sio mzalendo, lakini hiyo siyo sababu iliyomweka au iliyomfanya Ben White aamue kutoichezea England, na ameweka wazi hisia zake bila kueleza matatizo ya ndani, kwa vile alitakiwa kueleza matatizo hayo ni upande wa kambi ya England ambao ndio ulioamua kumuondoa kambini, lakini haukueleza sababu. Kwa hiyo na yeye alinyamaza kimya kuheshimu maamuzi ya kambi ya timu ya taifa kutotangaza sababu za kutoelewana. Labda walikuwa wanataka kuepusha ile media spinning. Kwa hiyo hiyo ndio hali kuhusu Benny Blanco, Ben White. Toa maoni yako, unadhani Ben White anastahiki kuchezea England au Ben White ni msaliti dhidi ya taifa lake? Weka kwenye comment. Na sasa mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Jina langu ni Mani Mohammed, tukutane tena siku nyingine.